Mheshimiwa Saashisha Mafuwe atafuatiwa na Mheshimiwa Fatma Taufik na Mheshimiwa Isa Mchungahela ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia, na nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Pongezi zangu za kazi nitawapa baada ya kumaliza matatizo ya ushirika. Lakini pia ninawashukuru wataalamu wakiongozwa na Katibu Mkuu. Kwa kweli nimepita kwenye hotuba hii, kuna mambo nimeona mazuri mazuri, hasa ujenzi wa skimu. Kwa hiyo kuna msemo mmoja wa Machame wanasema nyamunyamunshajo hufo, angalau kuna mambo tumeyaona. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze kuhusu ushirika, lakini naomba nizungumze taratibu kabisa leo. Mheshimiwa Waziri kaka yangu na naibu waziri wanielewe kwamba huku kuna shida katika maeneo yana majizi ni kwenye ushirika, na hawa ndio wanaoturudisha nyuma, hawa ndio wanafanya kilimo nchi kisiendelee. Mheshimiwa Spika, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza vizuri nia njema ya chama na serikali kuhakikisha ushirika unabadilisha maisha ya Watanzania. Naomba kwa ruhusa yako uniruhusu nisome mistari michache tu kwenye ilani hii. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 30, pale wanasema Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa ushirika ni njia ya uhakika ya kuwezesha wanachama kuwa na uwezo mkubwa wa kutatua matatizo yao ya kiuchumi, kijamii kwa kutumia juhudi zao za pamoja katika kufikia malengo. Hiyo ndio imani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndiyo imani ya serikali. Mheshimiwa Spika, uhalisia ni kinyume kabisa na hiki kilichoandikwa hapa. Haya maushirika sasa hivi sio ushirika tena, Mheshimiwa Waziri, na wewe unajua ni watu wachache saba wanaitwa bodi za ushirika ndio wanaoendesha mambo. Hawa wanaingia mikataba ya ovyo duniani, Mheshimiwa Spika, hujapata ona. Anakuja mtu anaitwa mwekezaji, anapewa shamba kwa bei ya kutupa. Humo ndani yaliyoandikwa kwenye mikataba ni mambo ya ovyo. Ukijaribu kuambia naomba tuone, wanakuambia sheria ya ushirika ya mwaka 2013 haimruhusu mbunge kujua kinachoendelea, haimruhusu mkuu wa wilaya, haimruhusu mkuu wa mkoa, haimruhusu mwenyekiti, haimruhusu diwani. Hii kitu gani? Kule bahati nzuri majuzi nilienda na ziara na Mheshimiwa Waziri wa
Waheshimiwa, tunaomba utulivu kidogo.
Maliasili na Utalii.
Endelea Mheshimiwa Saashisha.
Tumeenda kwenye ziara ile na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii na naibu waziri kwenye chama kimoja cha ushirika cha Makoa. Waziri alipofika kule akaniambia, sasa nimekuelewa. Ule mkataba ni aibu, vitu vinavyofanyika pale havifai kusema hapa, maana duniani wanatusikiliza watatushangaa kwamba Tanzania kuna kitu cha namna hii. Mtu anapewa mkataba miaka 60, miaka 30, alafu kwenye ule mkataba kuna madalali zaidi ya 7. Nilisimama pale na mweza naibu waziri yuko hapa, dada yangu nilikuwa naye Masanja. Nawaambia, hebu niambieni nyinyi wataalamu mmesomeshwa kwa fedha za nchi hii, hiki ni nini? Mtu amepewa vibali vya kwenda kuhudumia wanyama, hana dokumenti yoyote na vyama hivi vya ushirika. Bado hapa tunasema watu wanaona sijui vitu gani. Ukizungumza Mheshimiwa Spika, kule Hai moja ya kero na iliyosababisha umaskini ni vyama hivi vya ushirika. Kihistoria nimeshasema nia ya serikali ilikuwa ni nini. Na sisi kwenye mashamba haya kupitia ushirika huo huo, sisi ushirika wetu kule unachukua kijiji kizima, wanakuwa ni sehemu ya ushirika. Tulikuwa tunalima kwenye haya mashamba, sisi hatuna ardhi ya kutosha. Kwetu sisi nusu eka ni kitu kikubwa mno. Kwenye nusu eka ile tulikuwa tunalima, tunapata mahindi, tunapata maharage, tunapata alizeti, tunapata chakula cha ng'ombe. Kwa sababu mazingira yetu ya kulima, eneo letu limegawanyika. Kuna sehemu makazi ya watu, lakini kuna sehemu maalumu ya kulima. Kule wanapolima watu ndipo ambapo mashamba haya yameshikwa na ushirika. 78% ya mashamba yetu yako chini ya ushirika, yanaamuliwa na watu 7 tu. Kitu hiki ni hatari, Mheshimiwa Spika. Ni hatari kubwa kwa sababu wao ndio wanaoamua. Leo hii tunazungumza mashamba, shamba kama la Silver Day amepewa mtu pale, hajalipa miaka 3, lakini yumo ameshikilia, na sisi hatuna pa kulima. Ndio maana ilifika mahali, Mheshimiwa Spika, nikasema sisi tutaenda kugawana. Mimi kazi yangu rahisi sana kwa sababu mashamba tunayaona. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua, yani ukifungua moyo wako unajua matatizo yaliyoko kwenye ushirika. Tutaenda kugawana yale mashamba sisi wenyewe. Mimi niwape mfano mmoja, Mheshimiwa Spika. Jumapili moja nilikuwa naingia kanisani.
Tena bahati mbaya nimeingia kwa kuchelewa. Nimefika katikati, mama mmoja bibi akanishika shati, akanicheki huyu mama vipi? Ikabidi nitoke naye nje. Akaniambia, Saashisha, sikiliza, mimi nimeshiriki kwenye vita Uganda, niko tayari kupigana. Tunataka shamba letu la Silver Day. Huyo ni mwananchi wa kawaida, tena bibi. Alafu mnataka mimi mbunge nije hapa niwasikilize. Mimi kuna siku mtaniweka ndani kwenye mambo haya ya ushirika. Maana kama mashamba tunayoona sinaenda kugawana tu. Hatua 20 nusu eka Masawe chukua, Kimaro chukua, tunagawana alafu mtakuja kutoa na polisi. Haiwezekani namna hii. Watu wachache wanafanya maamuzi kwa sababu yetu. Tunawaambia hapa fedha zinazolipwa kule, hiyo eka moja Mheshimiwa Spika inakodishwa kwa eka kwa shilingi 65,000 dola. Tena wanatuwekea Vingereza vigumu vigumu ili kuwababaisha watu. Dola 65. Yule mtu anaenda kumpangisha tena mwananchi kwa shilingi 300,000 mpaka 350,000. Kwa hiyo hela yake aliyokuja nayo inarudi pale pale na mengine yako tupu. Hiyo hela yenyewe dola 65 haifiki kwa mwananchi. Hata kama inafika kwa mwaka, kwa mfano analipwa shilingi 45 milioni. Zinapigwa zinapigwa mpaka kufika kwenye kile kijiji kinachohusika, inafika shilingi milioni 5, unaambiwa ikajenge choo cha shule. Kweli leo tunabadilishana mahindi, maharage, chakula cha ng'ombe na kuondoa ujinga, maana mtu asipofanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, atakuwa mjinga. Vyote hivi tunabadilishana kwa kujengea choo cha shule ya msingi? Hapana. Mimi niombe sasa serikali ikubali na Mheshimiwa Waziri unalimudu. Kwani hivyo vyama vya ushirika kuna miungu, si ni watu? Kwani ukitamka kuanzia leo mkoa wa Kilimanjaro nasimamisha viongozi wote wa ushirika, tuunde upya. Nimekaa na mrajisi nikapita naye document hii hapa, nikamwambia mrajisi, hebu tazama, yeye mwenyewe anaumia kama mimi. Nimekaa na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wako, unaumia kama mimi. Wale wataalamu wako waliosema wakachunguze kule, nimekaa nao wanalia kama mimi. Hivi kwa nini hatuchukui maamuzi kama wote tunaona tuna majizi? Hebu ifike mahali niombe serikali iingilie kati, tufanye. Na mimi sio kwamba nachukia ushirika, napenda ushirika.
Mheshimiwa Saashisha, muda.
Pale Lyamungo,
Unga mkono hoja.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja kwa sababu ameniwekea hela za umwagiliaji. Asante.
Asante sana huyo Saashisha.